Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka tumefaidika mengi katika vipindi vilivyopita, tumepata mengi ya kujifunza kupitia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni maisha yake na familia yake, wake zake, watoto zake, wajukuu zake, wafanyakazi wake na majirani zake. Tumejifunza mengi na tumepata kuelewa mengi katika dini yetu ambayo yatanisaidia mimi na yatakusaidia wewe ndugu yangu mtazamaji kuelewa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwaje na changamoto alizokuwa amezipitia. Leo katika mazungumzo yetu ya leo tutagusia kidogo sana katika moja ya adab ambazo zilifundishwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni adabu ya wageni au ya kuwakirimu wageni, ikramu dhaif. Jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwakirimu wageni wake. Tunafahamu ndugu zangu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata wageni wengi waliokuwa wakimtembelea kutoka nje ya mji wa Madina, kutoka nje kabisa ya nchi aliyokuwa akiongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokea wageni wa kila aina. Lakini katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna mafundisho mengi sana ambayo tumeelezewa na wanafamilia ya jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoa mafundisho mbalimbali yatakayotusaidia sisi kama Waislamu, kama wanajamii, tuweze kuelewa jinsi gani au nafasi ya mgeni katika Uislamu ikoje. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini kwamba kuna siku ya mwisho ambaye atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyukrim dhaifa, basi na amkirimu mgeni wake. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Saidina Abi Huraira ambaye alikuwa ameyapokea. Kwa haya maelekezo ni maelekezo ambayo walielekezwa Waislamu wakati ule na tunaelekezwa sisi. Mgeni ni mtu wa kukirimiwa, si mtu wa kufungiwa milango au mtu labda mtu akajisikia vibaya. La, kuja mgeni kwako unayemfahamu, unajua taarifa zake, basi unatakiwa umkirimu mgeni huyu. Na wanachuoni wakaenda wakasema kwamba hata muda wa kumkirimu mgeni umewekwa na Uislamu kwamba ni muda wa siku 3. Baada ya hapo sasa unaweza ukakaa ukamuuliza mipango yake ikoje, kwa sababu baada ya siku 3 unamuuliza sasa, ndugu yangu, kilichokuleta shida, tatizo, unaelekea wapi? Lakini zile siku 3 za mwanzo mwache kwanza apumzike kama mgeni katika nyumba yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adabu za kukaribisha wageni alikuwa akiwakaribisha wageni kama wageni wamekuja kwa taarifa, anawakaribishia mlangoni, kama ambavyo tumesimuliwa katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wageni walipokuja kutoka wafdi, ujumbe ulivyokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatokea ujumbe na kuambia, marhaban bil wafdi, karibuni enyi wajumbe, alladhina ja'u ghaira khazaya wala nadama, ambao mmekuja na hapa hamtapata aina yoyote ya istihza wala hamtajuta kuwa mmekuja kututembelea. Karibuni sana wageni. Almuhim kuwapa maneno ya kuwakaribisha na wajihisi kwamba wako nyumbani, wako katika sehemu ambayo wamezungukwa na mapenzi. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwakaribisha wageni. Hali kadhalika katika mafundisho ambayo tumeyapata katika swala la kukaribisha wageni, kuna wageni wengine ambao wanakuja na Kwanza wanakuja bila mialiko, lakini pili wanakuja katika wakati ambao inawezekana sio muafaka sana, lakini tatu hawana zile adabu za ugeni. Tunasimuliwa kwamba tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezungukwa na Waarabu mabedui, watu wa majangwani ambao zile kanuni za masuala ya ugeni wengi walikuwa hawazifahamu. Walikuwa wanakuja Waarabu katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabedui wanakuja katika wakati wa kailula. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuanzia pale baada dhuhur, akisha kutoka kuswali ya dhuhur, muda kidogo pale kuna joto lilikuwa ni kali, na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba zake kwamba wapate kailula, yani wapumzike kipindi kifupi, nusu saa au saa moja katika wakati ule, kutokana na joto kali lililokuwepo. Sasa katika kipindi kile hawa wageni walikuwa wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako nje tena, wakiwa nje wanaanza kupiga kelele, ya Muhammad, ya Muhammad, wageni wamekuja, toka nje tukuone, tuna mazungumzo na wewe, tuna shida na wewe. Yale mambo yalikuwa kusema kweli yanamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam saa nyingine alikuwa anayaonea aibu kuwafahamisha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kabisa ambayo inaonyesha tendo lile sio zuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Hujurat, innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurat, hakika wale ambao wanakuita wewe Muhammad nyuma ya vyumba vya wake zako, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawatumii akili. Kwa sababu ilikuwa kwanza waje kwa taarifa, waje katika wakati ambao wanakujua watakukuta wewe ukiwa hujapumzika. Halafu hata kama wamekuja kwa dharura ya ghafla, basi wagonge mlango, wasipofunguliwa warudi zao, watafute wakati mwingine. Lakini wao watazunguka nyumba nzima kumuita ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ukhruj ilaina, tutokee Muhammad, tutaka tuzungumze na wewe. Kwa hiyo inakuwa ni kero katika nyumba za wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na masuala mazima ya wageni. Tunajifundisha hapa kwamba ni muhimu sana katika zama tulizonazo, kama wewe unataka kuwa mgeni wa mtu, basi yule mtu mtaarifu, kwa sababu huwezi kujua yupo hayupo, ana matatizo, labda ukimwendea katika wakati ule hataweza kukupa muda wa kutosha kukukaribisha. Sio mtu tu unazuka ghafla, pup, bwana mimi mgeni wako bwana, na mabegi yuko mlangoni, bwana mimi leo mgeni wako bwana, nimefika bwana. Subhanallah, hii sio taratibu nzuri za Kiislamu. Labda uwe ni ugeni wa dharura, limetokea tatizo, umejaribu kutafuta kwenye simu hujampata, au ghafla uko katika sehemu ambayo huna msaada wote zaidi ya yeye, ukafika tu bwana, lazima muombe radhi, nimekuja ghafla bwana, matatizo yamejitokeza na hivi na hivi na nitakusamehe kama utakuwa una dharura, lakini ndio hivyo hali imejitokeza. Kwa hiyo Muislam pale anahimizwa na dini yake tukufu ya Kiislam akupokee na akupe heshima zote za ugeni, lakini sio mtu unazo njia zote za mawasiliano, una sababu zote za mawasiliano naye, lakini unazuka tu ghafla, mtu anakushtukia huko mlangoni, uko na mabegi, labda uko na watoto, labda uko na familia yako, hujui hali ya yule bwana ikoje, anakaa katika chumba kimoja au vyumba viwili katika mazingira tulionayo hivi sasa, amesafiri au hajasafiri. Hii inakuwa ni shida kusema kweli. Sisi tunapokea watu wengi sana misikitini, wamekuja kwa ndugu zao, wamewakuta hawapo. Tunauliza, je, ulimfahamisha kama unakuja? Sema hapana, mimi sijamfahamisha, basi nilisema tu nimfanyie surprise. Mfanyie surprise kitu gani Sheikh? Unakuja wewe ni mgeni, unatakiwa upewe zile haki na heshima za mgeni. Kumshtukizia tu mtu hivi haifai. Kwa hiyo haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwafundisha jamii wakati ule, jinsi gani ambavyo wanatakiwa wageni wawe, waje kwa heshima zao zote, watoe taarifa zao, waje katika wakati ambao ni muwafaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam atawapokea. Hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika alivyokuwa akiwakaribisha wageni wake, hadithi nyingi zinazozungumzia jinsi ya kula chakula, kama ile ambayo alikuwa akimuelekeza kijana ambaye baada ya kupakuliwa chakula, basi kijana akawa kwanza anakula kwa mkono wake kushoto na kulia, lakini mara afuate nyama upande wa pili, mara aende kwa huyu achukue kachumbari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ya ghulam, ewe kijana, samillah, kwanza sema bismillah wakati unakula, wakul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kullu mimma yalik, na kula chakula kilichoko mbele yako. Mafundisho matatu muhimu sana ambayo tumeyapata kupitia ugeni, ukaribishaji wa wageni katika nyumba yake, na pale pale yanatolewa mafundisho kwa umma wa Kiislamu jinsi gani ambavyo tunatakiwa Tule chakula tukiwa majumbani mwetu na hata tunapoalikwa katika maeneo mbalimbali. Hili ni fundisho jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Na hapa tunapata hikma, ndugu zangu Waislamu, na mafundisho kwamba ni muhimu sana tukala pamoja, tukala kama familia. Sio vizuri kwamba baba anapakuliwa peke yake, watoto nao wanapakuliwa peke yao, kwa sababu watoto wana fujo fujo, sijui mara wamefanya hivi, mara wamefanya hivi. Basi baba na mama anampakulia baba peke yake kwenye meza yake ya peke yake, na watoto nao wanatandikiwa kirago kule nje, haya kuleni, wananyang'anyana huko, mambo yameisha. La, hapa hakuna mafundisho. Huwezi kumjua mtoto wako anakulaje, anatumia taratibu gani katika kula chakula. Lakini mtakapokuwa mmekaa wote, kama ni katika mkeka, kama ni katika meza, kama ni katika busati, almuhimu mkakutana wote kama familia kwenye chakula, ima cha asubuhi kama inawezekana, au cha mchana au cha jioni. Almuhimu unaweza kuwalahidh ukawaangalia familia yako na watoto wako jinsi wanavyokula na ukawaelekeza. Inawezekana mtoto anakula na mikono miwili, huku kashika chakula, huku kashikilia matunda, huku sijui kafanya nini. Yote haya utamwambia kijana, usifanye hivyo mtoto wangu, haitakiwi hizo taratibu za Kiislamu. Kula na mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto upeleke likizo kabisa katika wakati wa kula. Tumia mkono wako huu huu mmoja katika kulia chakula, katika kunywa na vinginevyo. Kama utatumia kijiko, na uma, lakini ulaji wa mkono wa kulia ndio ambao unahitajika. Kwa hiyo unapokuwa na fursa ya chakula na watoto wako, utaweza kulahidh jinsi wanavyokula. Sababu watoto kusema kweli, saa nyingine mtoto anakuwa katika makuzi, kama utakuta chakula anachokula kama ni wali, basi mkono wote unaingia, anaanza kula kuanzia huku, yani chakula kinaliwa kuanzia huku. Utashangaa, lakini ni mtoto ambaye hajapata mafunzo kutoka nyumbani kwao jinsi ya kula chakula. Ni dalili kwamba wazazi wake hawakai naye wakamuelekeza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliachia hilo katika mafundisho aliyotoa kwa familia yake, lakini hata kwa wageni waliokuwa wamekuja, kama mafundisho aliyompa huyu kijana: ewe kijana, sema bismillah wakati unakula, kula kwa mkono wako wa kulia na kula chakula kilichoko mbele yako. Mafundisho mengine ambayo tunayapata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale alipokuwa amealikwa. Mmoja katika majirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mwaliko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenzake, marafiki zake au wenzake watano, kwa jumla wakawa ni watu watano. Sema naomba, nimeandaa chakula, kaniitie Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine wanne ili wawe watano katika masahaba zake. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitikia ule wito, anakwenda katika msafara kama ule, vile vile hawakosekani watu ambao wanajiunga. Akatokea bwana mmoja akaona ule msafara naye akajiunga. Sasa wakawa wako watu sita. Mtume akaona sasa afanye nini? Alipofika kwa ule bwana akamwambia, akamuomba radhi na akamwambia kwamba innaka da'utana khamis khamsa, wewe umetuita sisi watu watano, wa hadha rajul qad tabi'ana, huyu mtu alivyotuona tunakuja sisi ametufuata. Fa in shi'ta adhinta lahu, ukipenda mruhusu aje na sisi tuingie naye ndani. Wa in shi'ta taraktahu, na ukipenda basi tunamwacha arudi zake alipotoka. Qal bal adhintu lahu, yule bwana akasema bali nimemruhusu, karibu sana, ingia. Sasa hapa tunapata mafundisho vile vile ndugu zangu Waislamu, kwamba usidandie mialiko ambayo wewe hujaalikwa. Yaani ukaona tu watu wamepiga kanzu na baragashia, mashekhe wanakwenda sehemu, ukasema ya pale bwana, pale unaonekana kuna kitu pale. Pale kuna ima ni khitma ile au mwaliko, na wewe ukajiunga pale, hata hujui wanakwenda wapi, wamealikwa kwa ajili ya shughuli gani, basi ukaingia tu nao ukajikuta na wewe unapenya penya, unaingia ndani mule, hujui wamealikwa katika shughuli hii. Hii ni kosa katika Uislamu. Wewe kama hujaalikwa usiende sehemu ambayo hujaalikwa. Umealikwa ni wajibu kwako kuitikia kwamba Muislamu mwenzako amekualika, ni wajibu, au muombe radhi kwamba sitoweza kuhudhuria. Lakini hujaalikwa usiende. Usiende. Haya ndio mafundisho ambayo tunayapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama utakwenda basi omba ruhusa, bwana, nimeona hao wenzangu wanakuja huku, pamoja na kuwa mimi ulikuwa hujanialika bwana, unaonaje labda kama utaniruhusu niungane nao? Atakwambia karibu bwana, karibu. Muislamu atakukubalia tu, lakini utakuwa umejiingiza katika mawqifu harij, katika sehemu ambayo ni aibu kusema kweli. Kama yakwambia hapana bwana, samahani sana, tuna mazungumzo yetu, hebu rudi, utajisikiaje? Utajisikia aibu. Kwa hiyo Muislamu ni mtu ambaye anatakiwa alinde ile proud yake, alinde heshima yake, asiwe ni mtu tu ambaye anajidharaulisha. Sisi tunaona sasa hivi ndugu zangu, katika mialiko watu wanaandaa shughuli yao, wanaandaa harusi, wanaandaa sijui labda hafla, wanaandaa jambo lolote, wanatoa kadi za mialiko. Mtu asije akasema hizi kadi za mialiko ni bid'a kwa sababu hazikuwepo katika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni wasail tu, ni wasail za mialiko tu, kwa maana kualika fulani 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 katika njia ya kisasa. Mtu anaipata mwaliko sehemu fulani, saa fulani, muda fulani uje.
Kwa hiyo wewe kama huna hiyo kadi, ndugu yangu, usiende. Usiende ukajidhalilisha mlangoni pale ukakaa ukasema bwana nimesahau kadi yangu au sijui na hivi na hivi na hivi, utajidhalilisha bure. Usiende. Hizi ndio taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mafundisho matukufu ya dini tukufu ya Kiislamu yanatuelekeza jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuwakaribishe wageni wetu, lakini vile vile jinsi gani tunatakiwa tutasarrafu. Nimalizie kwa mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakaribisha watu, na kama ilivyokuwa kawaida yake, saa nyingine kuna vitu vinamuudhi, vinamkera, anaweza kushindwa kuvizungumza moja kwa moja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anatoa mafundisho moja kwa moja. Mfano wa mafundisho haya ni Allah anaposema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghairi nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu fa idha tu'imtum fantashiru wala mustanisina alhadith. Enyi mlioamini, msiingie katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mtakaporuhusiwa. Usijiingilie tu, hodi niko ndani kwenye kiti, nimekuja Mtume, nimekaa hapa, nimeshafika muda mrefu bwana nakusubiri. Nani kakuruhusu uingie? Uligonga ukaruhusiwa. Kwa hiyo sio katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba zote huwezi ukaingia. Kuna watu wengine wana tabia mbaya sana. Wewe uko bafuni unakusema bwana niko sebuleni, unamkuta mtu sebuleni, nimegonga sana, nimejikuta nimejifungulia mlango, nimekaa sebuleni. Tena wengine wanaendelea zaidi, unakuta kashafungua na friji, katoa na soda, au katoa na juice, amejiwekea kwenye glasi anakunywa. Hapa tunaambiwa sisi Waislamu tusiingie katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka turuhusiwe, wala tusiangalie katika vyombo vya chakula kwamba kuna chakula gani mpaka turuhusiwe kuingia. Na tunaporuhusiwa kuingia na tunaporuhusiwa kula chakula, sasa tunatakiwa tule chakula. Tunapomaliza kula chakula, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fantashiru wala mustanisina alhadith, ondokeni sasa. Mshakula chakula, mnamwombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnamshukuru, mnaondoka. Sio mmeshakula chakula, story, leta kahawa, leta chai ya rangi, sijui leta nini, mpaka tena inafika saa 9 saa 10 mko hapo, mtu anataka kupumzika, amechoka. Mkikaribishwa, isipokuwa akiwaambia jamani, tuongee, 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 karibu, siondoke sasa hivi, tuongee kidogo, hapo amewaruhusu yeye mwenyewe. Lakini maadamu amewaitia chakula, kama ni cha mchana au cha usiku, mkishakula, baada ya dakika kadhaa tu wote pale mnamwambia bwana, tunaomba ruhusa, tunakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mnaondoka zenu. Hiyo ndio taratibu na heshima za chakula za ugeni katika Uislamu, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Bila shaka tutakuwa tumefaidika katika kuangalia zile protocol za katika nyumba zetu na etiquette ambazo tunazitumia katika masuala ya kualika watu wanapokuja, wanapoondoka, jinsi ya kula na vinginevyo. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.